Uko Fiti, Uko Fiti.
Welcome to the Uko Fiti Podcast, where we have open, honest and genuine conversations about youth life. Alafu pia tunatie hizi vitu zote kwa issues za mental health. Sasa leo we have an interesting episode kwa sababu tuko na wasanii ndani ya nyumba na nataka wajiintroduce. Karibuni sana wasanii. Now, ningependa utuambie jina na unafanya sanaa type gani?
Jina naitwa Aude Tola, jina ya shule naitwa John Muya. Na mimi ni msanii music, nacheza urban. Yeah.
Karibu. Sasa ungependa tukuite John ama hiyo jina yenyewe ingine ngumu yenye umesema?
Yeah, Aude.
Aude. Sawa sawa, Aude, karibu sana.
So, mi naitwa Natasha Wanjiru. I'm a makeup artist and I'm still an artist. Naimbanga R&B.
Ah, very nice. So leo tuko na waimbi kwenye nyumba. Now, nini ulianzaje kwa hii journey yako ya usanii? Nini ilikuinspire Aude uingie kwa hii journey ya sanaa, and specifically kwa nini unafanya urban na sio any other type of music?
Kitu ya kwanza yenye ilini inspire, mabro wangu walikuwa wanacheza ngoma. Pia hao ni wasanii. Na mimi nikafuata two steps zao. Then nimesikia wote tu wakicheza urban, nikajipata hadi mi niko hapo.
Ah, sawa sawa. Ah, Tasha?
Okay, for me, nilianza kuimba R&B since nilikuwa high school. Tulikuwa na huyu deskmate, tulikuwa tunaanga na yeye and alikuwa anapendanga tu R&B. So nikaonanga tu naweza andika R&B. Na hapo tu ndo nilianzanga kuimba R&B.
Ni nini exciting ishai kufanyikia kwa hii industry ama kwa hii creative yenye ushaifanya, either ikakufanyikia kwako ama kitu interesting unaweza tushow yenye isha happen kwa hii space ya music yenye imekuwa memorable kwako, kitu mzuri?
Kitu mzuri ni siku ya kwanza kuperform kwa show. Watu walibambika na mimi na tukaanza kuzoeana nao, sahii hadi sahii hao ndo wanafanya niko hapa.
Ikakuinspire juu ungesimama pale kwa stage wasee wa kuangalie tu kuna
Walinipiga sahi hadi tu nikadonjo.
Sawa sawa. Tasha, excitement.
Excitement ya kwanza nilipatana na msanii mwenye au inspire mi kama mimi yangu. Like nilikuwanga nimeendanga tu stage kuperform, na hiyo stage ilikuwa tu stage ya students na wenye huko na funky, so nikaendanga nikaperform and then nikapatananga na msanii mwenye aliniinspire. Hiyo kitu like ilikuwa so excitement kwangu kuona ati one of my dreams coming true.
So one of your dreams ilikuwa kumeet huyu msanii na kuperform.
Tukaongea Na hiyo kitu like kwenda hapo stage na kuperform si kitu rahisi. Like it's a very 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 difficult thing. Yeah, but thank God it happened na nikapatana na huyo msanii.
Ah, so tuangalie sasa challenges. Ni challenges gani sisi kama wasanii huwa tuna face kwenye hii industry yenye tumeingia?
Yeah, mingi sana. Naweza pata umeitwa show, though pia tunaweza sema pande yetu pia unakuwa una agree do, si ndio? Unapata umeenda mahali, umepigia mtu show yake safi, nakwambia tutabonga, si ako na namba yako, hivyo ndio alienda akiendanga.
Hamku discuss mapesa, akakwambia wewe tabonga, ukafikiria ni M-Pesa itagurumishwa, kumbe hivyo ndio.
Anakwambia hadi ako na namba yako, ndakuchezea, tutabonga. Inakuwa ni hivyo na ni hivyo. Umepatane na mwingine atakupea do less. Though hata do haiwezi fika hadi hiyo ngoma tu moja. Hata tuseme ni 1500. Akupige punch, hadi punch ni nini? Unaona?
Na mko mmediscuss ati Unajua kama ungekuwa mmebonga ni aje, mimi niko na show, lakini ile tunaweza kupatia tu ni fair, wewe kuja uperform. Ukubali, akikupatia hiyo punch unajua ah, hii ilikuwa ka fair, lakini amekwambia wewe kama uperform nitakulipa, alafu anakupatia punch.
Punch ni urudi home.
Na wengine hadi wakose kukupea.
Wengine wakurusha hiyo do.
Kurushe vibaya sana.
Sasa usha meet situation kama hiyo mahali umeenda umeperform alafu msee anaenda tu na do yako ama anakujenga roabi ama chwani akwambia hapa hapa ni karibu naweza tembea.
Man, nakumbuka nilikuwa nimeitangwa wedding fulani.
Yeah.
Nikaambiwa ngwa hii wedding utaperform na kuna kiwango ya pesa tutakupea. But nilishtuka, like nimeperform but at the end hakuna pesa yenye napata. Ushaipelekeshwa hivi hivi, unaambiwa sijui kulienda kumefanyika. So venye tu Odetola amesema, like tuko na challenges mingi kaa hizo. And then kukuwa na wale wasee wanakuwa na low expertise kwako. Yeah.
Alafu sasa hizo challenges huwa zinatu affect aje mentally?
Like for me, hiyo kitu like nilikuwa nimekasirika sana. Like unapiga tu hesabu, nilienda nikaperform, nikajitolea. Yes, umejulikana, sikatai. But hiyo kitu ina affect msee, mbona wanifanyie hivi ama wananifanyia hivi juu sija grow. Like vitu mingi zu nini mind yako sana.
So kuna venye ina kuput off. Unaanza kuona sasa hii ni industry gani niliingia, huyu msana nibebaje?
Like una lose hope kwa hiyo industry, like hadi unashindwa mbona ulifuatilia usanii, vitu kaa hizo.
So Detola, wewe hujaipata situation mahali uko kwa stage una nini, mapanti zinaanza kurushwa hapo, mapanti, mabra? Ah, okay, hizi challenges sasa wewe ushaimeet. Kama hiyo si challenge moja. So what are the mental health implications? Huwa zinakuaffect aje mentally, especially place umeenda umeperform ya msee, nitakubonga naye alafu anapotea.
Ukipatana na mtu kwanza kama huyo tena siku ingine avoid. Juu wenyewe mi sijapatana na mmoja ama wawili bana, lakini nilikuwa naona bado nikaa ni miaka yangu ndogo. Unapata mtu tu wenyewe unawaka kijana juu, unapata kuna madinda enda nipate ni wasee wa bigi wase wanapiga ma hip hop, lakini mi nang'ang'ana nijifinyanishe hapa. Saa ingine utaonyeshwa tu wenyewe kijana tabo, unaenda tu kwanza ukisikia vibaya. Mi hadi sahii anipige hivyo kata mi naridhika. But pia unapata challenges zingine, si kila show utaenda watu watabambika nayo. Watu wengine wanakuboo vibaya sana.
Hawakufeel. Walikuwa wanangoja red sana, alafu wanaona huyu jamaa ameingia, huyu ni nani?
Ndio hiyo unapata wengine wameshukishika na wewe. Kwanza mi nilipata dema, kwanza tunajuana, ameniboo aje. Sasa hiyo siku bana, jua aliniharibia siku
Kuharibia siku yako kabisa.
na vibaya.
So wakati umepatana na hizi siku mbaya, huwa una deal nazo aje? At least ndio urudi form mahali penye juu msee amekukasirisha na si kila msee amekukasirisha. So ukikuja na hiyo hasira kwa wase wengine pia ita affect relationship yako na wase. So unakopaje na hiyo hasira hiyo msee na venye utadeal nayo ndio uweze kudeal na wase bila hiyo hasira. Hawa wase wenye hujakasirisha. Huwa tunakopaje na hizi challenge zenye tunapata zenye zinafanya wellness yetu ishuke?
Mi pande yangu labda nipumzike na ka-PS hapo. Kama saa mnafungana hapo hadi ushacheka umesahau masaa ingine venye umeboeka. Sasa unapata kitu kama hako kananitoa idling ama nifike mahali naandika andika tudoba, lakini saa hiyo niko solo. Sidai form za wasee nini.
Ujaikaa chini ukaandikia hater hiyo ngoma, umeamua tu hii ni wale wasojai nilipa. Unawaandikia umewaandikia ile siku yenyewe ukiingia kwa stage unapiga ile show ya wale wasewalipaki.
Unawaandikia.
Ndio mwenye ameniita hii show ajue ninajua venye mnafanyaga. Wakati una perform I read two message.
Hiyo nimewaandikia wimbo. Hizo vitu mtu face. Lazima unaziandikia.
Ah, so Tasha, wewe unaduaje? Wewe ndio anachezaga PS, wewe unadu nini?
Okay. Mi kitu cha kwanza mi huandika songs. Like nikiandika song nasikianga tu mind yangu I'm free. Like nafikiria tu about venye ndaandika song. Like nimerelax. And then kitu cha pili, mi hujitrust. I trust myself. Before wengine wanitrust, nafaa kwanza nikuwe nimejitrust mimi mwenyewe. And then nikuwe tu happy na kila kitu yenye mi hufanya. Nafanya kitu yenye inani make happy, si kitu yenye ita make wengine happy.
So kuna swali nilikuwa nimeuliza hapo but mkona ni kama jokes. Juu one of the things yenye mi huona especially wasanii wa ngoma huwa wana face ni story ya magrupi. Kuna mse tu amekukufia tu, anashindaga tu akikufuata, so unaenda show na labda uko na mpoa wako. Na zile vitu yenye huyu msee anakushow bana zinachoma picha. Unajaribu kushow mpoa wako, huyu si mtu wangu. Huyu tulipatana tu kwa show. Huyu msee anakutumia matext usiku. Huyu msee anakutag Facebook, oh, msee wangu ndio huyu. So amjai kupata challenges kaa hizo mahali sanaa inakuja kuaffect your romantic relationship?
Mi ni shy. I can say ni shy. Na ili affect na ika affect na hivyo hivyo na hivyo ndio tuliachananga na huyu msee.
So what happened?
So tulikuwa tumeendanga na
Your person.
tulikuwa tumeendanga show fulani. But nikapatananga na boy. Akaniambia, "Hey, ule ni Natasha, sijui ni nini, nilikuwa nimekupenda." So unajua tu akaniombanga namba. So nikaonanga since ni fan, acha tu nimpe namba.
Ni fan.
I didn't know it happened, it affect even my relationship. Because huyo msee alikuwa ananitextingi hadi usiku. Like hadi partner wangu alifika place akaniambia na.
Itabidi sasa move on na huyo fan wako.
But unajaribu kuexplain.
Ah.
But haiko happen.
Sawa sawa. So parting shot kwa wale watu wenye wanataka kuingia kwa sanaa ya ngoma, what are some of the things unafaa umshow anafaa kuexpect? What are the challenges zenye anafaa kuexpect? And what are the high times? High times ni the good times zenye akishikilia kwa hii sanaa anafaa kuexpect.
Kwangu, like usi expect kila msee akupende. Like hapa kuna ma difficulties mingi uta face. Like utapata good and bad at the same time. Utapatana na wase watakumotivate, utapatana na wase watatuma tu lose hope. But kuwa tu kiwewe, just trust yourself and I know you can make it.
Ode.
Labda niseme, naweza sema process ni kuaminia, lakini siku zote jua si kila saa success. Hii kitu haijaikosa up and downs. So unaweza enda hivi kikurambe pande ingine studio nini nini. Umepigwa tu mawe kama unapata dosi fulani amekukausha. Na kuna mwenye atakupea do ingine pia mzito, pia utabambika. Ni kana kulipishia zile zingine. Yeah, sometimes usi expect kila kitu itakuwa mzuri. Juu si ati pia mabesti pia ni wafiti hivyo. Kama umepata arifa na ni boo.
Umeleta unaona huyu ni fan, huyu ni mtu ananijua, hata wengine wakinibu huyu, yeye ndiye anaanza. Sawa sawa. So nimefurahi sana kubonga na nyinyi. A lot of young people wanataka kuingia kwa hii industry ya sanaa, and it is important waelewe pia hii industry iko na challenges, juu what most of us see ni the finished product. Hatuonagi struggle za huyu msanii mahali alianza. Tunaanza kuangalia akina Rihanna, sasa asha make it, akina Khaligraph Jones sasa asha make it, akina au sahii unaona huyu msee ndiye ana hit, but huyu msee akikushow journey yake mahali alianza, cause most of us hatupati opportunity ya kuona huyu msee akigrow ndio afike mahali amefika. So a lot of people wanaingia kwa hii sanaa wakifikiria nitaingia tu stage na nitakuwa na fame kama Khali, na akiingia akipata hizi challenges za anaitwa show, saa zingine big fish anakuja na by the way, slot yako tumepeana,
Hadi mimi nimewahi.
we slot yako tumepea.
Wewe si muhimu, wacha mse ndiye ana perform slot yako, ama unaona wasee wanalipwa, wewe hulipwi. Na unajua kuna ile yenye tu ni live tu, unaambiwa wewe bado wewe ni upcoming, ile siku uta make it utashika do. Unaona tu wasee wakilipwa ukiona. Saa zingine pia mnaenda place ni mbali, wasee wengine unasikia akina Shinski wamelipiwa flight, unaambiwa ni aje utaingia Mbukinya, wewe bado ni kijana mdogo, wewe kuja na bus, wewe kuja, unasikia kuna after party ya wewe huwezi enda after party, hii ni after party ya hawa.
Hadi destination.
So kama hauko mentally ready for these challenges, unapata a lot of artists wanajiharm,
Pia wana give up haraka.
wengine wanaingia kwa drugs juu imekuwa tu ngumu, umejaribu, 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 inakataa, unajipata ushaingia kwa drugs. So ni poa kama wasanii to understand hii industry si rahisi, na kuna a lot of things zenye huwa zina depend na bahati poa ya like luck. Kuna mse tu mwenye tu aliingia tu stage siku ya kwanza, producer mnoma akamwona, akampenda, akamsign, akaanza kulipwa. Wewe umeingia umepigana miaka 6, huyu jamaa alianza tu, wewe ndio ulikuwa unamfundisha kuandika mistari, asha make it. Wewe bado uko struggle juu ya yeye ni luck. Wengine pia wame grow kwa familia iko na kakitu, so anaenda tu anachukua doa, anaingia studio, ana record. Wewe lazima uhustle, yeye mzae ndiye analipaga. Na anaenda anaimba vitu za ujinga za ujinga. Sasa hii do unaharibu kwa
Arudishiwa.
but yeye ni juu ako na connections ama ni mtu wa producer. So lazima kama wasanii to understand some of these things. Alafu pia kama wasanii lazima to understand therapy pia ni muhimu. Wakati tuna face hizi challenges, ni poa kukuwa na hizi vitu kama za kucheza PS. Kama ni msee wa kuandika music inakutoka unaandika. Kama ni msee wa kwenda kucheza ball, unaenda unafanya physical activity inakutoka. But ikikulemea, therapy ni muhimu. Hapa Ruben Center tuko na hub, Salama Youth Hub, tunafanya therapy for free, especially kwa young people wa hii area yetu ya Mukuru. So hizi services tushaleta kwa streets, tushazileta kwa ground. So msee asikose kukuja kuona therapist ati juu ni expensive, juu already tuko na wase wenye wanapeana therapy. So my parting shot ni bora tu make sure uko fiti, na kama hauko fiti tafuta ways za ku make sure uko fiti. So that's all for us. See you in the next episode.
Uko fiti.